Ya kigeni sasa wanahakikishiwa hali ya amani kwa sababu ya sheria ngumu ambazo serikali ya Kenya imeweka. Katibu mkuu wa masuala ya kazi na maendeleo ya kiujuzi Shadrack Mwadime amesema kuwa serikali imesaini makubaliano ya mataifa hayo ili kulinda wafanyakazi wa Kenya dhidi ya kukandamizwa. Mwadime amesema makubaliano hayo yana msingi wa haki za binadamu kama inavyosisitizwa na shirika la kimataifa la ILO. Mwadime sasa amesema ametoa maelekezo zaidi magumu kwa nchi zilizo na wafanyikazi wa taifa hili la Kenya kuwaamuru kupiga hatua kuhusiana na wafanyikazi wa Kenya walio katika mataifa hayo.
Place some strategies that have been able to contain the challenges that Kenyans were facing while working in these countries of destination. So what we have done is, number one, we are signing bilateral labor agreements that are human rights based in accordance with the ILO model. That will guarantee the rights of our young Kenyans as they work in these countries. That is number one. Number two, we are sending out labor attaches. As you're well aware, we signed a bilateral labor agreement with Germany late last year, around September last year. We are deploying a labor attaché to go there and guarantee the rights of our workers so that in case anybody finds himself or herself in a wanting situation, you can easily reach out to a government officer who will be able to attend to your needs. So that is the second strategy that we're employing. And indeed, we want to thank this administration because they have allocated us a budget item for Germany as it is, and we know they are going to give us budget items for the rest of the other countries where we've put our focus on. So we will send out as many labor attaches as possible. But even where we don't have labor attaches, our ambassadors are on strict instructions that they must know the geographical location where our young people are working.